Hayya ala salah.
Najiona niko peke yangu, ingawa sauti inawafikia maratibu wetu kupitia kipaza sauti, lakini hapa kila nikiangalia kuliani, kila nikiangalia kushotoni, naona msikiti umekaa empty, hakuna mtu. Ni jambo ambalo hatukulizoea, lakini tutafanya nini? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema katika hadithi al-Qudusi, wewe mwanadamu wataka na mimi nataka, na haliwi ila ninalolitaka mimi. Kwa hivyo hatuna budi tukubali hali kama hii.
Sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum.
Ni kweli mpaka sasa misikiti imefungwa, na si tu msikiti wa Mandhry, bali takriban ni misikiti ya dunia mzima. Lakini hili ndugu zangu Waislamu lisitutie tumbo joto, wala kamwe lisitutie huzuni, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyesema, falaisa min rajulin, hakuna mtu yoyote, yaqa'u ta'un, ambaye atakuwa ni mwenye kutuka katika mji ambao ndani yake kuna maradhi ya kuambukizana, fayamkuthu fi baitihi, mtu huyo akawa atakaa nyumbani kwake, sabiran, hali ya kusubiri, muhtasiban, hali ya kutaka thawabu au kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu annahu, akawa anajua kuwa yeye, la yusibuhu, haimpati jambo lolote, illa ma kataba Allahu lahu, isipokuwa yale yale ambayo ameandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa mtu huyo anapata ujira wa shahidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufahamisha ya kwamba utakapokukaa nyumbani kwako, utakapokuswali nyumbani kwako, hali ya kuwa na subra, hali ya kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue ya kwamba kuswali kwako nyumbani utapata malipo makubwa kiasi na malipo ambayo atalipwa ashahid, yule shahidi ambaye ameuliwa katika uwanja wa jihad. Ndugu zangu Waislamu, wabil akhasi maratibu wetu ambao wamezoea kuswali pamoja au tumezoea kuswali pamoja katika msikiti huu wa Mandhry katika siku ya Ijumaa na katika vipindi vingine, tukumbukeni ya kuwa mpaka sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya bidii katika toa, alikuwa akifanya bidii kufanya mambo mazuri, hususan katika masala ya kufunga. Na ndipo utaona tukisoma katika hadithi sahih iliyopokewa na Usama bin Zaid. Usama bin Zaid anasema ya kuwa qultu ya Rasulallah, nilisema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu minash-shahri ma tasumu min Shaaban, sikukuona wewe au sikuoni wewe ukifunga katika miezi mingine kama namna unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Kumaanisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akifunga zaidi katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhaka shahrun, huo ni mwezi, yaghfalu nnasu anhu, mwezi ambao watu wameghafilika na mwezi kama huu katika kufanya twaa. Baina Rajab wa Ramadhan, baina mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Wa huwa, na mwezi huu wa Shaaban, shahrun, ni mwezi, turfa'u fihi al-a'mal, Amali zinapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila rabbil alamin, kwa Mola wa viumbe wote. Fa uhibbu, basi mimi napenda, an yurfa amali, amali zangu zipandishwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ana saimun, na mimi ni mwenye kufunga. Ulamai wanatuambia kwamba warafu al-a'mali ala thalathati darajat, kupandishwa amali za waja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imegawanyika sampuli tatu au ni daraja tatu. Daraja ya kwanza ni raf'un yaumi, ni amali zetu kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku, wa yakunu dhalika fi salati subhi wa salati al-asri, na hili lapatikana kila siku katika kipindi cha salatul fajri na salatul asri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupandishiwa amali hizi kupitia malaika na akawa ni mwenye kuzitizama amali zetu kama hizi. Na haya ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi iliyopokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim, pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun bin-nahar, wanafuatana na kuja kuwachungulia nyinyi waja wangu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wayajtamiuna fi salati al-asri wa salati al-fajri, na malaika hao huwa wanakusanyika, wanapambana baina yao wao katika swala ya al-asri na swala ya al-fajri. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wale waliolala kwenu nyinyi wanapanda na kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayasaluhum, Mwenyezi Mungu akawa mwenye kuwauliza wao, wa huwa a'lamu bihim, na yeye ni mjuzi zaidi kuliko wao. Lakini Mwenyezi Mungu akawa anawauliza wale malaika, kaifa taraktum ibadi, je, mumewaacha vipi waja wangu? Fayaqulun, wale malaika waseme kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taraknahum wa hum yusallun, tumewaacha wao hali ya kuwa wao wanaswali. Wa atainahum, na tumewajilia wao, wa hum yusallun, na wao wanaswali. Daraja ya pili ni raf'un usbu'i, ni kupandishwa amali zetu katika kila wiki. Hii daraja ya kwanza iliyopita ni kila siku amali zetu zapandishwa juu. Daraja hii ya pili ni raf'un usbu'i, ni kila wiki amali zetu huwa zapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo linakuwa katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Nasikitika kuwa hapa ninapozungumza najiona niko peke yangu, ingawa sauti inawafikia maratibu wetu kupitia kipaza sauti, lakini hapa kila nikiangalia kuliani, kila nikiangalia kushotoni, naona msikiti umekaa empty, hakuna mtu. Ni jambo ambalo hatukulizoea, lakini tutafanya nini? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema katika hadithi al-Qudusi, wewe mwanadamu wataka na mimi nataka, na haliwi ila ninalolitaka mimi. Kwa hivyo hatuna budi tukubali hali kama hii. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad katika kuthubutisha kuwa katika kila wiki amali zetu hupandishwa mbinguni katika siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, amezungumzia hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi ambayo imesumuliwa na Abi Huraira pale aliposema Bwana Mtume, tu'radhu a'malu nnas, ya kwa hizi amali za watu huwa zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kulli jum'atin marratayn, katika kila wiki mara mbili. Yauma al-ithnain, siku ya Jumatatu, wa yauma al-khamis, na siku ya Alhamis. Fayughfaru likulli 'abdin mu'minin, baada ya amali hizi kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huwasamehe Watu wote ambao amali zao zimekuja pale, illa abdan bainahu wa baina akhihi shanhau, isipokuwa mtu mmoja au watu wawili ambao baina ya wao kuna chuki, wameteta. Watu wawili kama hawa basi huwa hawasamehewi makosa yao. Fayuqal, huambiwa wale malaika, utruku, waacheni, hadhaini hatta yafia, waacheni mpaka warudi katika amri ya Mwenyezi Mungu. Na amri ya Mwenyezi Mungu au hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa wao wapatane. Daraja ya tatu ya kupandishwa amali zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni raf'un sanawi, ni kupandishwa amali zetu kila mwaka mara moja. Na hili linapatikana katika mwezi huu wa Shaaban, kama tulivyotangulia kuisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Usama bin Zaid, ya kuwa Usama bin Zaid alimuuliza Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu min ash-shahri ma tasumu min Shaaban, sijakuona ukifunga sana katika miezi mingine kama namna unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume akamwambia, dhaka shahrun yaghfalu nnasu anhu, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, hawafanyi amali kwa wingi, kwa vile kuwa watoka katika mwezi wa Rajab wamefanya amali kwa wingi, sasa watarajia waingie katika mwezi wa Ramadhani waendelee kufanya amali kwa wingi. Sasa mwezi huu watu wameghafilika nao, hamu yao watu ni mwezi wa Rajab kwa vile ni katika ashhurul hurum, na mwezi huu unaokuja wa Ramadhani, sasa wanaghafilika. Ndio mimi maana nikawa nazidi kufanya twaa, nazidi kufanya ibada katika mwezi kama huu. Na hapa ni kuonesha ya kwamba yatakiwa sisi Waislamu au wewe Muislamu unapoona watu wamefanya taksiri katika ibada, basi wewe ndio haswa usimame imara kuitekeleza ibada kama ile ama ibada kama zile. Umeona watu wameiacha sunna, basi wewe ndio usimame uwe mwenye kuipigia debe na kuitekeleza. Isio watu kwa wameacha kufanya ibada, wameacha mambo mazuri, na wewe useme utafuata wengi, ufanye uache kufanya ibada kama zile. Au watu wafanya mambo maovu, useme mimi nitafanya maovu kwa sababu wengi wanafanya maovu. Watu waringa uchi, na mimi niseme pia nami nitaringa uchi kwa sababu watu wote. Mbona wewe umevaa hivyo, uenda harusini hali ya kuwa umevaa nusu uchi? Kwa sababu watu wote harusini wako hivyo. Hizi ndio moja katika sababu kwamba watu wajitetea katika kufanya maasi. Mbona wavuta bangi? Watoto wote wavuta bangi. Dini, kipimo cha dini haiendi kwa wingi wa watu. Kipimo cha dini yategemea Qur'ani, yategemea hadithi za Bwana Mtume, ijmaa ya wanavyuoni, qiyas, lakini haiendi kulingamana na wengi wa watu. Wengi wamefanya maovu na mimi nifanya maovu. La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afunga sana katika mwezi huu, alifunga sana kwa sababu ya kuwa watu walikuwa wameghafilika nao. Kisha akaendelea kumalizia kama nilivyoelezea hapo mwanzo, akasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, ni mwezi ambao amali zetu zapandishwa juu ila rabbil alamin, kwa Mola wa viumbe wote. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, basi mimi napenda amali zangu zikipandishwa kwa Mwenyezi Mungu zipandishe hali ya kuwa mimi nafunga. Na katika riwaya nyingine Mtume Muhammad akasema ya kwamba yattali'u Allahu ila khalqihi, ya kuwa Mwenyezi Mungu huwachungulia waja wake fi lailatin nisfi min Shaaban, katika usiku wa nusu wa Shaaban. Fayaghfiru, akawasamehe lijamii khalqihi, watu wote duniani, illa limushrikin, isipokuwa mushriki. Watu wawili hawasamehewi, mushrik au mushahin, au yule mtu ambaye ana chuki baina yake yeye na mwenzake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, tuna imani ya kuwa katika wiki mbili tatu hizi ni wachache ambao wana chuki na wenzao, kwa sababu wengi wamerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia janga hili la korona. Wako wale ambao walikuwa wameteta na mamama zao, lakini hivi sasa wamerudi kwa sababu ya janga hili la korona. Wako ambao walikuwa wameteta na mababa zao, Hivi sasa wamerudi kwa sababu ya janga hili la korona. Wako ambao walikuwa wameteta na majirani, wameteta na wafanyikazi wao, wameteta na mabosi wao, lakini katika kipindi hiki ambacho janga hili la korona linaendelea, wengi wamerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamepeana mikono ya kheri, mikono ya kupatana. Lakini napenda nizungumze na wale Waislamu ambao mpaka sasa janga hili haijakuwa ni sababu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haijakuwa ni sababu ya kurudi katika sulh. Bado wanaendelea na chuki, bado wanaendelea na kuchukiana, bado wanaendelea na utesi. Napenda niwaambie basi, kuanzia leo hebu turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuwa tuko katika mwezi ambao hatuwezi kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tupatane.